Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetupa uhai na afya tukaendelea kuwepo katika miezi hii mitukufu na masiku haya matukufu. Ndugu zangu, kwa hakika leo ni katika siku bora sana, kwa sababu leo ni siku ambayo vimekutana vitu vitatu vilivyokuwa bora na vitukufu. Leo ni siku ya Ijumaa. Ijumaa ni siku bora, ni siku tukufu ya wiki. Lakini Ijumaa yenyewe imo katika masiku 10 bora ambayo ni masiku matukufu. Lakini pia masiku haya 10 bora yapo katika mwezi uliokuwa bora ambao ni katika miezi mitukufu wa Dhulhijja. Ndugu zangu katika imani, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala hupanga mambo vile anavyotaka yeye mwenyewe. Allah subhanahu wa ta'ala ameumba maelfu ya mitume, lakini akajalia kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa sallam akamchagua kuwa ndio mtume bora. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akaumba mamilioni ya malaika, lakini mwenyewe akamchagua Jibril kuwa ndio malaika aliyekuwa bora katika malaika. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akaumba vitabu tofauti tofauti, lakini akaichagua Qur'an kuwa hiki ndicho kitabu bora na kitukufu. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akaziumba siku, mwaka mzima una siku 300 na, lakini akaichagua siku ya Arafa mchana wake kuwa ndio mchana bora. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akayaumba mausiku mengi sana katika mwaka mzima, lakini akaujalia usiku wa Lailatul Qadri kuwa ndio usiku bora. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala pia akajalia mausiku ya mwaka mzima kuwa mausiku ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ya 10 la mwisho, haya ndio mausiku bora. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala pia akajalia michana ambayo iko michana siku 300 na, lakini akajalia michana hii 10 ya siku za Dhulhijja kuwa ndio michana iliyokuwa bora. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala pia ameziumba nyumati tofauti tofauti, lakini akaujalia ummati Muhammad sallallahu alaihi wa sallam kuwa ndio umati bora. Ni umma ambao Allah subhanahu wa ta'ala anaupenda zaidi, na ni umma ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliufanya kuwa ni umma ambao aliupa upendeleo maalum kwamba umati huu aujalie uwe wote katika pepo, kama ambavyo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa sallam alituthibitishia hili pale alipotuambia kullu ummati yadkhuluna aljanna, umati wangu wote, mtume asema utaingia katika pepo, illa man aba, isipokuwa mtu atakayekataa mwenyewe kuingia katika pepo. Maswahaba radhiallahu anhu wakamuuliza, waman aba ya Rasulullah, ni nani hawa watakaokataa kuingia katika pepo? Kuna mtu akakataa kwenda peponi kweli? Mtume sallallahu alaihi wa sallam akawajibu, man ata'ani dakhala aljanna, atakayenitii mimi huyu ataingia katika pepo. Wa man asani fakad aba, na mtu atakayeniasi mimi huyu atakuwa yeye mwenyewe ametaka kwenda peponi, ametaka kwenda motoni. Kwa hivyo ndugu zangu, utaona sisi umati Muhammad, Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia tuwe ni wenye kuingia katika pepo, lakini katika sharti moja la kumtii Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ikiwa tutamtii Allah na mtume wake, basi sisi tutakwenda peponi, na ikiwa tutamuasi Allah na mtume wake, basi sisi kwa khiari zetu tutakuwa tumejipeleka katika moto wake. Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na hayo. Ndugu zangu, tukiwa tupo katika haya makumi yenye mchana bora, makumi bora katika makumi ya mwaka mzima, michana yake ndiyo michana bora. Allah subhanahu wa ta'ala akatuhusia, akatuambia fala tadhlimu fihinna anfusakum, musije mukaja mukazidhulumu nafsi zenu, musije mukafanya mambo mabaya katika masiku haya, musije mukaacha kufanya kheri katika masiku haya, mtakuwa mmezidhulumu nafsi zenu. Na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi zangu, tukimbilie kila aina ya kheri tunaoweza kuifanya katika masiku haya. Tunafunga sisi mwezi mzima wa Ramadhani, kwa nini tushindwe kufunga kama ni siku moja, mbili, tatu au ile Arafa ukachagua we ukafunga? Unashindwaje kama ulifunga mwezi mtukufu wa Ramadhani? Kama ulisoma Qur'ani katika kipindi chote cha mwezi wa Ramadhani, kwa nini ushindwe kusoma katika masiku haya? Kama uliswali tarawih na witri katika Ramadhani, kwa nini katika masiku haya bora ushindwe wewe japo kuswali witri ya rakaa tatu au moja? Ndugu zangu, tusiiache nafasi hii.
Hizi ni sababu tukisikia kwamba mtu hii ni masiku bora, atakayeyakimbilia masiku haya atalipwa zaidi ya mtu aliyepigana jihadi. Tukisikia siku ya Arafa, ukifunga utasamehewa dhambi zako za mwaka huu na mwaka uliopita, sijui Ashura. Hizi zote ni sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mapenzi yake juu yetu sisi umati Muhammad ametuwekea ili tupate wepesi wa kwenda peponi. Maanake ukiziacha ofa hizi mwenyewe umeikataa pepo. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka za masiku haya matukufu na miezi hii mitukufu na siku ya leo ya Ijumaa tukufu, namuomba Allah atujalie katika wenye kukithirisha ibada katika masiku haya. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika wenye kujiepusha na madhambi katika masiku haya. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atusamehe makosa yetu tunayoyajua na tusiyoyajua, makubwa na madogo. Atusamehe makosa yetu tuliyoyafanya mchana na usiku. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atusamehe makosa yetu tuliyoyafanya kwa siri na kwa dhahiri. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awasamehe wazazi wetu waliokuwa katika dunia na waliotangulia mbele ya haki. Allah Subhanahu wa Ta'ala awasamehe makosa yao, awakunjulie makaburi yao, awaeke katika pamoja na waja waliokuwa wema. Allah Subhanahu wa Ta'ala awape afya wazazi wetu waliokuwa duniani. Allah Subhanahu wa Ta'ala awape shifa wagonjwa wetu waliokuwa mahospitalini na majumbani. Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kuomba tupe mwisho mwema, tusife isipokuwa umeturidhia. Na kuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala waongoze watoto wetu, waepushe na mashetani wenye kupoteza watu. Na kuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tupe mwisho mwema, turidhie tunaoyafanya, tusamehe makosa yetu, tujalie tuwe katika waja wema, tukifa tuwe pamoja na maswahaba na manabii na waja wema, utuweke katika daraja la juu kabisa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamu ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.